Karibuni katika tafakari. Leo ni siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 4 katika juma la tatu la Pasaka la mwaka A wa Kanisa. Injili, nasoma Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 13 mpaka wa 35. Siku ile watu wawili miongoni mwa wafuasi wa Yesu walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana ninyi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote ambayo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kufunuliwa na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika nao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumesikiliza injili hii ambayo inamuonesha Bwana wetu Yesu Kristo akiwatokea wanafunzi wawili waliokuwa wanatoka Yerusalemu kwenda pembeni kidogo mwa jiji lile, kijiji ambacho kilikuwa kinaitwa Emausi. Ndugu zangu, kwa bahati anatajwa mmoja kwa jina, huyu Kleofas anatajwa kwa jina na huyu mwingine hatajwi jina. Kifupi, hebu tumwangalie huyu Kleofas alikuwa ni mtu gani? Kleofas, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, inaonekana katika mapokeo na katika maandiko Alikuwa na undugu na Yusufu mume wa mama Bikira Maria. Na tutakumbuka ya kuwa pale chini ya msalaba, ukisoma Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 25, walikuwepo akina mama wengi na mmojawapo anatajwa Maria wa Kleopa. Huyu Maria wa Kleopa inaonekana waziwazi ya kuwa ndiye huyu alikuwa mke wa huyu Kleofas. Kwa hiyo huyu Maria wa Kleofas ni mke wa huyu Kleopa ambaye alitokewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwa kufahamu zaidi katika Injili, tukisoma Injili ya Marko sura ya 3 mstari wa 31 mpaka wa 35, tunaambiwa siku moja Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akihubiri, mara akafika Bikira Maria na ndugu zake Bwana wetu Yesu Kristo wakiomba nafasi waweze kuongea na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hapa tungeweza kujibu swali ya kuwa je, Bikira Maria alikuwa na watoto wengine? La hasha, Bikira hakuwa na watoto wengine isipokuwa alikuwa na mtoto mmoja tu, Yesu Kristo. Wanaotajwa hapa katika Biblia ndugu zake Yesu ni watoto wa huyu Kleopa na huyu Maria wa Kleopa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hawa watoto wa Kleopa, watoto wa Maria wa Kleopa, ndio kwa ujirani ule ambao au kwa ujamaa ule ambao unahusianishwa na Yusufu na Kleofas, Yesu alikuwa anawaita ndugu zake. Kwa hiyo wala tusiwe na mashaka kabisa, Bikira Maria alikuwa na mtoto mmoja tu, Yesu Kristo, ila Yesu alikuwa na ndugu zake hawa. Kwa ujamaa huu wa Kleofas tungeweza kusema kuwa anamwita kama baba yake mdogo au baba yake mkubwa, na hawa watoto ni wa Maria wa Kleopa na baba yao mzazi alikuwa Kleofas. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo Bwana wetu Yesu Kristo anapowatokea hawa wawili, Kleofas na huyu mwanafunzi mwingine, wa mwanzoni hawakumtambua kama ni Yesu na wanaanza kuongea habari zake. Kwa hiyo Yesu anawauliza kusudi aweze kujua hawa wanaongea nini njiani. Wanatoa historia ndefu ya kuwa walimuona Yesu kama nabii ambaye angeweza kuwaokoa katika dhambi, lakini mambo yale wakashtushwa jinsi Yesu alivyotiwa nguvuni na kuuawa. Lakini inaonekana wanapata faraja ya kuwa wanawake waliokwenda kaburini wakasikia na malaika ya kuwa Yesu yu mzima, ametoka kutoka wafu. Kwa hiyo maneno haya yote wanamsimulia Bwana wetu Yesu Kristo, na anapokikaribia kijiji, wanapokaribia kijiji cha Emausi, tunaambiwa wale wafuasi wawili Kleofas na mwenzake wanamshawishi Bwana wetu Yesu Kristo aweze kukaa nao kwa sababu ilikuwa inakaribia usiku sasa. Ndugu zangu, wanapokwenda kule nyumbani, Yesu anachukua mkate na ubariki pale, macho yao yakafumbuliwa. Ndugu zangu, hili tukio tukiweza kulifananisha ni kama misa takatifu. Katika misa takatifu kuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni liturujia ya neno ambayo inaanza na kwa jina la Baba mpaka mwisho wa maombi, ile sala ya waamini. Alafu kuanzia pale inafuata liturujia ya Ekaristi Takatifu. Katika liturujia ya Ekaristi Takatifu ndipo ambapo tunaona kilele cha adhimisho la misa ya Ekaristi Takatifu, pale padre au baba askofu anapogeuza mkate kuwa mwili wa Yesu na kugeuza divai kuwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, mwanzoni kabisa mwa tukio hili tunapata kuona ya kuwa kuna maneno tungeweza kusema liturujia ya neno. Wanasikiliza neno wale wafuasi wawili, Kleofas na mwenzake. Baadaye wale wafuasi wanamtambua Yesu katika kuumega mkate. Maana yake tungeweza katika sehemu ya pili, sehemu ambayo ni liturujia ya Ekaristi Takatifu, Bwana wetu Yesu Kristo anapochukua mkate na kuumega na kuwapa wale wanafunzi. Ndugu zangu, katika tukio hili tunaweza kujifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunaweza kujifunza ya kuwa katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo aliwatokea watu ambao yeye mwenyewe alipenda kuwaimarisha kusudi wawe wajumbe wazuri wa neno lake, wawe waenezaji wema wa Injili. Kwa hiyo leo wamepata bahati wafuasi hawa wawili, Kleofas na mwenzake, na tunaona waliwaka moto moto kweli, walipata moto wa Injili usiku ule ambao walimshawishi Bwana wetu Yesu Kristo akae nao pale kusudi akae na usalama. Yesu anakubali, lakini wale wale ambao waliona usiku umeingia na giza limeanza hivi, wanatoka Emausi wanarudi mjini.
Wanarudi Yerusalemu kwenda kutangaza habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi kwa ubatizo wetu kadiri ya sheria ya kanisa namba 204 tunafanywa kuwa washiriki wa ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo. Ofisi ya kwanza ukuhani wa Bwana wetu Yesu Kristo, ofisi ya pili unabii wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ofisi ya tatu ni ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tunashirikishwa ofisi hizi zote kwa ubatizo wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kwa unabii, kushirikishwa unabii wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ubatizo wetu tunafanywa kuwa watangazaji wa habari njema. Kwa hiyo ndugu zangu, wala usijigambe wala usijisemee moyoni mwako ya kuwa kazi ya kutangaza neno la Mungu ni kazi ya askofu, kazi ya padre, kazi ya shemasi. Utajidanganya mwenyewe. Kazi ya kutangaza Injili ni kazi ya wote waliobatizwa. Kwa hiyo leo ndugu zangu, tuwaunge mkono hawa Cleophas na mwenzake waliowaka moyo wa moto wa mapendo baada ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, wanarudi mjini Yerusalemu na kueleza habari ya kuwa amewatokea Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuwe watangazaji wema hodari wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Pauli Chembe, padre wa Jimbo Katoliki la Lindi, paroko wa parokia ya Nachingwea.